Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Neno la kutujenga siku ya leo linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 20. Linatueleza namna gani ya kuenenda katika magumu mbalimbali ambayo tunayapitia. Linatuhasa namna gani ya kutenda na namna gani ya kuenenda. Anasema mtu amepata mabaya na asali. Mimi na wewe nina uhakika tumeshawahi kupata mabaya. Tulisali. Mara nyingi tunapata mabaya, tunaanza kujiuliza mchawi ni nani? Tunaanza kupoteza muda kutafuta mchawi ni nani? Nani ni chanzo cha mabaya haya? Nani ametusaidia, ametusababishia mabaya haya? Tunaanza kusingizia hata wale hawajafikiria au hawajakuwa katika sehemu ya mabaya tulionayo. Neno linatuambia sali. Mabaya yanaweza kuja, sali. Kusali ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Ongea na Mwenyezi Mungu juu ya mabaya yanayokukuta. Alafu linasema kwamba umekuwa na moyo wa kuchangamka, imba zaburi. Mara ngapi tunapopata mambo ambayo tuliyatarajia, mara ngapi tunapokuwa na furaha kupita kiasi, ni nyimbo gani tunaziimba? Ni wapi tunaenda? Ni nini tunakifanya? Tunapofanikiwa na kupata mazuri zaidi, tunaanza kushangilia kwa njia ya anasa badala ya kushangilia kwa njia ya kuimba zaburi. Jitafakari namna gani umeimba nyimbo za kanisani, nyimbo za dini pale ulipopata mambo ambayo uliokuwa unayategemea na yakaenda vizuri, Mwenyezi Mungu ametenda. Ni mara ngapi umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuimba tenzi? Mara nyingi tunasahau tunamshukuru mtu gani, tunamshukuru nani na kwa kuimba nini, tunajua wenyewe. Alafu tena Mtume Yakobo anaendelea kutuasa, anasema kwamba mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Neno kutokuweza inamaanisha ugonjwa, kwamba ameingia katika hali ya kuwa dhaifu na hali ya kuwa mgonjwa, basi awaone wazee wa kanisa. Hapa napo kazi ipo. Mara ngapi tumeingia katika hali hiyo ya kutokuweza, tukawakimbilia wazee tunaowafahamu sisi. Neno linasema awaone wazee wa kanisa, sio wazee wote. Wazee ambao tumekuwa tukiwaona tunawajua wenyewe, waganga wa kienyeji, wazee wa kimila, tunafanya tamaduni mbalimbali na mila zetu tunazozifahamu wenyewe, tunafanya mambo ya ajabu, na tukiona hatujapata majibu kule katika hatua ya mwisho, ndio tunakuja kujisalimisha katika wazee wa kanisa, katika jioni kabisa ya matatizo yetu. Neno linatuambia wapo maaskofu, wapo mapadri, hawa ndio sasa wanasimama katika nafasi ya wazee wa kanisa. Mtu wa kwenu ni mgonjwa, ndio maana ya kwamba mtu wa kwenu hawezi, awaone mapadri, awaone maaskofu, aweze kupewa mpako wa wagonjwa, kwamba nao watakapoomba pamoja na mgonjwa kwa imani, yule mtu atapata nafuu. Ndugu zangu, tusimame imara katika imani, hata katika kipindi ambacho tunajiona kwamba hatuwezi, ili Mwenyezi Mungu aweze kuturudishia afya yetu ya rohoni na mwilini kwa mapenzi yake ambapo yeye mwenyewe anataka. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa siku ya leo, tujue namna gani ya kushukuru, tujue namna gani ya kutenda, na tujue namna gani ya kuwakimbilia wazee wa kanisa katika changamoto nzito, hasa katika magonjwa, ili Mwenyezi Mungu atuponye. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Neema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.